Siku zote ukitaka kufanya kitu kizuri kabisa lazima uwe na wazo, ambapo wazo zuri huwa linaleta kitu kizuri.
Wakati wa kunyoa nywele vipi?
Ukizungumzia swala si kuja hapa, masupu haya, kila kitu, vitu ambavyo viko poa wote, ukiona Tausi anapakua kule, ujue kabisa ni wazo.
Swala la kuja
Wazo kutoka kwa nani? Kwa huyu hapa. Je, ilikuwaje mpaka kufikia wazo kama hili?
niliwaona nyinyi watoto mna njaa kweli. Nikafikiria da, kwani siwape mbuzi, lakini vijana wangu mnanifurahisha sana. Mnakuwa mko pamoja. Kasoro Harrison Mwakatumbula
Lakini kwa wale ambao wamemiss kama Harrison Mwakatumbula, labda unaweza ukamwambiaje?
na hatari.
Hatari hatari. Mwakatumbula unazungumziaje, labda unasemaje, amekosa nini labda?
Sijajua mambo yanayomsibu kwa sababu hakuna taarifa zozote zilizoko ofisini kwamba anafanyaje, labda ameenda yuko honeymoon, hatuwezi kujua. Maana hata wewe ulikuwa honeymoon lakini uko darasani.
Nimemaliza juzi.
Yes.
Basi nikuarifu kwamba tupo Tungamalenga, kama ulikuwa hujajua, ni mbele kidogo ya Ruaha, lakini pia ndani ya mkoa wa Iringa. Na basi muda huu basi naenda kuzunguka kwa mmoja mmoja, utaona ni muda wa kupata supu hapa. Na nianze na Ima the Photogenic. Niambie mzazi, umeshaje?
Sawa. Guli.
Naona unapata kitu kizuri nini huku taratibu unaendelea.
Karibu.
Shukran sana. Bwana, unazungumzaje kwanza tu ya leo?
Hatua ya leo imeenda vizuri kabisa. Nashukuru Mungu, vitu vyote vimeenda safi kama safari yetu ilivyoianza mpaka sasa hivi tunasherehekea vitu kama hivi bwana, unajua ni adimu.
Katika kusafiri, wote tunajua umesafiri sana tu mbalimbali.
Yeah.
Hii ina kipi cha tofauti kuliko vyote?
Kwanza kupanda luxury bus.
Ananijibia
Ambao wanahitaji simu. Luxury bus yenye wiring ya nyumba.
hii kitu ambacho kwenye hii safari bwana, ninachokifurahia ni kwamba hali ya hewa ni tofauti na safari zingine ambazo nimesafiri. Umeona kulikuwa na upepo upepo nini, then sehemu zenyewe tunapofikia na yenyewe ina nani, inavutia kidogo.
Yeah.
Yeah.
Uhalisia ni kwamba tumetembea tour nyingi sana, lakini kitu cha tofauti ni kwamba hatujawahi kwenda tour ukapata supu nzito kama hii jioni kama hivi, ukipata upepo mkali. Kitu ambacho kinafanya nijiunge na Kamwendo sasa, King Kamwendo JR. Huyu ni mfipa ambaye anaishi Usukumani. Bwana vipi?
Shwari, inakuwaje?
Good good, mission nini?
Good.
Ushamaliza wewe mwanangu?
Kama jinsi unavyoona bakuli mbakia jeupe.
Unahitaji kuongeza au unaishi hapo hapo?
Kama kuna uwezekano wa kuongeza tunaongeza tu.
Lakini tukishakula wengine.
Ndio.
Bwana, tour ina utofauti gani na nyingine?
Tour iko fresh kwa sababu kwanza unajifunza vitu mbalimbali. Na kitu kikubwa ni mazingira ambayo tumekuja na kufika, usafiri ambao tumetumia, kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza unapokuwa uko njiani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviona na tumeweza kupita katika maisha halisi ya Mwafrika namna gani anavyoishi.
Lakini wewe ulikuwa una suggest vipi kwa management ya journalism kwamba hatua kama hizi ziongezeke ama ndo?
Nadhani ili kuwa mwandishi wa habari lazima unajua vitu vingi sana. Na kujua vitu vingi lazima ujifunze, na unajifunza kwa kuona na kwa kusoma, lakini pia kwa kusikiliza. Kwa hiyo tour kama hizi zikiongezeka itakuwa vizuri sana.
Vizuri, hayo ni mawazo yake, lakini pia sasa hivi kitendo kinachofuata ni mimi niende kwa ndugu yangu wa damu, lakini nafikiri unasikika hapo ndugu yangu wa damu kutoka kule Usukumani. Sasa huyu ndo Msukuma halisi, achana na Mfipa anaishi Usukumani. Bwana vipi?
Safi, mambo
Good good. Usukumani kuna vitu kama hivi au ndo machache kama hapa tu?
ni kawaida yetu sana, lakini sema kwa huku imekuwa tofauti kwa sababu unapozungumzia supu afu muda wenyewe kama huu baridi inakuwa iko poa sana.
Na unapenda wanawake weupe kama Wasukuma walivyokuelewa?
Ushasema Msukuma, nadhani weka tiki.
Au sio? Bwana poa, niambie tu ikoje kwa upande wako?
Hai bwana, tu iko fresh. Tumeanza vizuri, tumeondoka asubuhi na mapema. Ingawa nilipata changamoto, sikudhani kama itakuwa hivi.
Okay.
Unaona? Tumepata changamoto pia, kuna baadhi ya vifaa tulipoteza, ikawa tukahangaikia kuvipata, then tukavipata vyote. Lakini changamoto hizo pia zimenipa funzo kwamba tungekata tamaa isingekuwa hivi.
Lakini Au sio? Lakini tumechangia kitu fulani kidogo hivi. Unafikiri labda kuna uhalisia wa kitu ulichokitoa na unachokipata?
Of course niseme kitu niseme kitu kimoja. Kujitolea, kitu moyo, unaelewa? Ukisemea kitu moyo, hamna kitu ambacho kinapendeza sana kama kujitolea.
Kujitolea.
Unajua ukienda hotelini kitu kama hii hapa hivi, nadhani mwenyewe unaelewa.
Najua kwa Simba tunaenda mahotelini.
Kama elfu ishirini na ngapi hivi.
Kwa haraka haraka ni kama 23, 25 hivi.
Hivyo yani.
Yeah.
Sasa hapa
Bure. Bwana, shukrani sana. Basi mimi hatua kwa hatua sasa hivi naenda kwa Chifu Festo, mzazi na mlezi. Eh bwana, vipi mwanangu?
Niko sawa.
Mission ni aje?
Mzuka tu.
Wangu kwanza hongera kupata supu kali nini, unatoa baridi kimtindo nini?
Kama da vitu vidogo kama hivyo, sio mbaya.
Au sio?
Yeah.
Mara nyingi leo ulikuwa nyuma kamera leo?
Yeah. Kuna muda ambao nilikuwa, kuna muda ambao sikuwa.
Ah, okay, kipi unapenda?
Yeah.
Kamera au mic kwanza?
Whatever. Ila mic zaidi nadhani.
Whatever. Au sio?
Yeah.
Basi baridi, hem nichane kwanza tu imekaekaje hapa nini afu na filaje?
Unaweza kurudia swali stuff.
Nichane tu imekuwaje kwaje afu na feel aje?
Okay, haina noma. Ah, kwangu mimi tu imekaa sawa. Yaani kila kitu kiko juu ya mstari nini, nisema nawaza tu nauli ya kurudia, lakini sio mbaya. Chochote kitakuwa kwa sababu ninaona kibao stuff, nikiangalia huku kuna Masanja billionaire, you know what I'm saying? Lakini pia kuna bro amepata mkopo juzi kati hapa, kwa anything can happen anytime.
Bro gani kapata mkopo?
King Kamondo JR. Okay. Ulikuwa ujue?
Bado. Anyway, na basi ni shift kwa bro hapa. Da bro, fanya hivi tukaone fresh. Inakuwaje?
Fresh sasa.
Mission aje?
Kama kawa.
Kama kawaida naona umecool mwanangu, umechili muda mrefu sana mwanangu.
Of course ukishapata vitu vizuri nini inabidi tupumzishe akili na mwili basi.
Ndo ile kusema kwamba Kobe akitulia anatunga sheria sijui.
Hii ndio hivyo, mimi nikitulia natunga sheria, nikiwa na nini natunga sheria ni 24/7.
Kwa mfano muda wote ule uliotulia hapo umetunga kipi ambacho kipo kabisa?
Sio cha hapa kabisa.
Au umeboresha kipi ambacho kikiwa kibovu kibovu labda?
Sio cha hapa lakini.
Au sio? Anyway, leo utajiunga kulala kempu au unaenda kempu wangu?
Ila hapa mazingira fresh. Yaani hapa lazima kiwake.
Bana poa.
Mvua jua lazima tukiwashe night hapa hapa.
Baridi. Eh bana John Masanja. Aje?
Fresh.
Da. Sijui nianzie hapa hapo lakini anyway.
Yeah.
Mwanangu muda mrefu sana nimekuona ukiwa nyuma ya kamera, si ndivyo?
Yes.
Na inawezekana hujazungumzia neno lolote kuhusiana na hii tour.
Ni kweli.
Basi anza kuzungumzia lolote kuhusu tour.
Awali ya yote mimi niseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametutoa Iringa salama na ametufikisha hapa salama. Lakini pia mazingira mazuri tumeyakuta, japo kamvua kidogo kalitaka kutuharibia, lakini watu wenye imani kali tulikemea, yes.
Kama nyie.
Tukakemea mambo yakatulia.
Yeah.
Kwa hiyo kama unavyoona hali ya hewa ni nzuri nini na tumeipenda by the way.
Wewe unatumia miwani, si ndivyo?
Nani kabisa hiyo.
Miwani unatumia ni ya macho au ya
Imani yangu ni ya macho.
kwa nini inakuwa na urembo hivi nini?
Ni matumizi tu ya flame, mtu unavyotamani iwe hivyo, yes.
Frame. Unapenda tu hivi. Hiyo inaweza kuwa shilingi ngapi labda?
Hii ni 130,000.
Complete miwani yako. Na kama miwani ya kawaida ni shilingi ngapi?
Inategemea hizi za kawaida 3,000 shilingi ngapi?
Bwana, shukrani sana. Lakini zote zinatibu macho.
Hapana, hizo za kawaida si macho.